E bwana, kuna hii ambayo inamuhusu Haji Manara. Tunafahamu siku hii ya leo Mwakinyo alifanya mahojiano na waandishi wa habari na akamchana kwelikweli Haji Manara. Tunafahamu stori hizi zilianza huko mwanzo. Sasa wacha nikuwekee kwanza usikie jinsi ambavyo anamchana Haji Manara, then tunarejea hapa.
Lakini nilisema Mwenyezi Mungu anipe ujasiri nisiseme maneno mabaya, kwa sababu yeye ni mtu anayesifika kwa maneno mabaya, lakini sidhani kama ni maneno mabaya kuliko nilokuwa nayo mimi huko Swahilini. Sijui kama ni mtu ana maneno mabaya kuliko tulivyokuwa na maneno mabaya watu wa pwani, sijui. Lakini kuna wakati inabidi unyamaze ili heshima iendelee. Lakini kimsingi ni mtu ambaye hajui chochote kwenye ngumi, ni mtu mbovu kupita maelezo. Huwezi kuwa wewe umetoka honeymoon na mke wako kwende sehemu mkamzungushe kwenye mabembea, kafata hayo ha? Watu wakienda honeymoon, honeymoon ni ya mke na mume. Huwezi kwenda honeymoon kule ukapiga picha kwenye mabembea ukamnunulia mtu iPhone. Kariakoo zipo. Kama huna magongo usijitie shughuli kwa watoto wadogo jamani, sawa? Salamu alaykum wa rahmatullahi. Swali jingine.
Bwana, huyo ndo Mwakinyo, umemsikia akiwa anafunguka mengi zaidi na amehusisha na ndoa ile iliyovunjika ya Haji Manara pamoja na mkewe alikuwa mke wa pili Rushaina. Kamchana kwamba honeymoon ni sehemu ya kwenda kuna mambo yake huko, lakini sio kwenda kupiga piga picha, kununua iPhone sijui na nini, na amemchana kuhusiana na watoto wadogo kwamba anapenda watoto wadogo, kwani tunafahamu Rushaina ukiangalia age yake pamoja na Manara ni tofauti, Manara ni mkubwa na Rushaina ni mdogo, kwa hiyo amemchana kwamba aache kupenda penda watoto wadogo. Na issue hii ilianza pale tu bondia Mwakinyo alipoenda Ulaya huko kwenda kupambana pambano lake hilo, na moja kwa moja alionyesha kutoku na akawa analalamika kiatu chake na akaacha kucheza mchezo huo, na mwisho wa siku akarejea Tanzania. Na Haji Manara ni moja kati ya watu ambao walizungumza, kwani sauti zake zilisikika akimuongelea bondia huyo Mwakinyo. Sasa Mwakinyo kaamua kumchana hivi ambavyo umesikia, kamchana kweli kweli Haji Manara hadi kumletea maneno ya Tanga huko. Huyo ndio bondia Mwakinyo, nadhani umemsikia vizuri. Pia wewe uko na nafasi ya kuweza kuniachia maoni yako kupitia hapa hapa kwenye comment. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.